Kuja hapa ndani ya kata la Kahembe ili tuweze kufanya hotuba, tuambie raia umuhimu wa kutosha makaratasi za serikali. Watu wengi wanajenga manyumba, wanamiliki viwanja, lakini hawajulikane na serikali kama hiyo nafasi ni wao wanaimiliki. Wengi wanajenga magorofa kubwa, lakini ukimuomba karatasi ya serikali anakuonesha acte de vente, hiyo makubaliano ambayo aliandika na mwenye alimuuzia hiyo nafasi. Sisi serikali hatutambue hiyo acte de vente kuwa karatasi halali ambayo sisi tunaweza kuheshimu na ambayo inaweza ikatetea mwenye hiyo kiwanja kwa ngazi za sheria. Karatasi za serikali ni contrat de location ambayo ina miaka 3 renouvelable na kuko certificat. Hiyo certificat tunaipana mahali ambapo kunajengewa manyumba ya materio, ndio tunapana certificat. Na ile contrat de location ni tunaipana kwenye hakuna nyumba ya materio, tunaweza tukakupatia contrat de location. Sasa tunakuja kuambia raia, sheria ya nchi yetu inasema ya kwamba mambo ya udongo na chini ya udongo ni ya serikali. Wakati unaishi mkiwanja, unajenga nyumba, hauna karatasi ya serikali, hauna certificat au contrat, haujulikani na serikali kama wewe ni mwenyeji wa ile nafasi. Sisi hatukuji kupana hotuba kuambia watu eti tunataka kuwanyang'anya maparsele. Hapana, sisi tunakuja kuonesha watu umuhimu wa kutoa hizo makaratasi na umuhimu wa kukua na hizo masertifika kwa manyumba za magorofa kama hiyo kubwa ambayo unatizama pale, inabidi iwe na certificat. Hizi zingine huku chini zinabidi ziwe na makontra. Wakati watajenga nao inabidi wawe na masertifika. Ndio maana hiyo kazi ambayo tunafanya sio kazi ambayo tutaweza sisi wenyewe. Tunasema tujadiliane na wa autorite de base watusaidie kufundisha raia hiyo mambo, kwa maana kiwanja wakati hakina dokumenti fulani ni kiwanja cha serikali. Wakati wowote serikali inaweza kupanga mradi wa kusema ya kwamba nataka kujenga dispensaire yangu, atakuja tunatizama ndani ya plan ya Kahembe, tunakutana hiyo nafasi hakuna dokumenti fulani, basi leta anaweza kupachagua aweke dispensaire wala aweke masomo wala apitishe barabara juu atajua ya kwamba pale hakuna mtu yeyote. Lakini wakati ulishapata karatasi ya serikali na hiyo nafasi inachorewa kwenye plan na kuandikiwa ya kwamba kuna nimero SE yenye inatambulisha mwenyeji wa hiyo kiwanja, hakuna ngizi serikali ikuje kuchukua hiyo nafasi. Tunaendelea kuhimiza raia wakuje kutosha makaratasi za udongo zao, ili kwamba kia kwanza pia tuweze kupunguza maugomvi katika raia kuhusu mambo ya udongo. Ugomvi ni nyingi sana kuhusu mambo ya udongo, na pesa za kuweza kununua hiyo certificat liwali aliweza kuzipunguza, alizitoa kwa $1500, certificat inafika leo kwa $815, unalipa tu dola 50 ya geometre ya ule fundi ambaye atashuka na kuchora ile nafasi.
Na contrat ni ngapi?
Kontra ni pesa 415, $415, na utalipa tu tena ile 50 ya geometre fundi ambaye atakuja kuchora hiyo nafasi yako.
Tuko Birere. Birere ni ndio ilianja na ndio kwenye umeanja, kwa sababu Birere ndio ilianja Goma, kitofu ya Goma tuweze kusema.
Kuna watu wameuza makaburi, wengine wananunua 5 metre, wengine utakuta wamefunga barabara. Sasa kwa mfano hii mtafanyaje?
Hiyo mizozo zote kwetu tuna ofisi kubwa ambayo wanaita contentieux. Ndio mahali tunapokea watu wote ambao wana mashida ambayo inahusu na mizozo ya udongo. Tunapokea zile mashida na tunazipatia maelekezo. Kama ni za kutatua kwetu tunazitatua, kama ni za kusukuma ngazi ya sheria tunasukuma kwa ngazi ya sheria. Lakini unajua ya kwamba conservateur kupitia mamlaka liwali wa jimbo alimupa ana pia hiyo limit ya pouvoir yake. Ni kusema kesi ambazo zinapita are 50, 50 r sio kuwezo wa conservateur, inakuwa kuwezo wa liwali. Ni kusema shida sijue makaburi sijue nini, hiyo ya mahektare na mahektare ni shida ambazo zinahusu liwali wa jimbo, sio shida ambazo zinahusu conservateur directement.
Wanaotusikiliza walipendwa wajue wenye wako na dokima za zamani watabaki nazo ama? Alafu na ya mwisho, hii sensibilisation itachukua siku ngapi ili watu wajipange?
Wale ambao wana documents za zamani, sisi hatukukuja kukataa documents za zamani, hapana. Documents za zamani ni halali. Lengo ya vita yetu sisi chama cha AFC M23 ni kukimbiza uongozi mbaya, lakini sheria ambazo tunazo ni sheria nzuri ambazo sisi tunatetea. Kwa vita yetu ambayo tunafanya, tunapigania sheria. Tunasema ya kwamba viongozi ule kiongozi wa government ya Kinshasa Bwana Tshilombo alikataa kuheshimu mikataba ya nchi, kukataa kuheshimu katibu ya nchi, na ndio inasababisha sisi tunakataa uongozi wake na uporaji wa mali. Tunasema tukuje tuweke uongozi nzuri ambayo raia atajikuta amefaidika ndani. Ni kusema karatasi za zamani sisi tunaziheshimu na tunazikubali, na hizi ambazo tunapana ni hizo hizo karatasi, ni viongozi tu ndio wanabadilika wa kusaini. Tunapana hizo hizo karatasi. Wale ambao wanaendelea kudanganyika ya kwamba karatasi zetu sisi hazina thamani, tutaenda zitavunjwa, wanajidanganya. Serikali ambayo tunayo leo ni serikali ya AFC M23, na karatasi ambazo tunapana kama maacte de mariage, ma attestation de mariage, kama ma attestation de naissance, ile makaratasi yote ni makaratasi ambayo iko na thamani na ina ile caractère juridique yake mahali pote ambapo chama chetu cha AFC M23 kinadhibiti.
Ndio, haujajibu itakamata siku ngapi hii sensibilisation ndani ya Karisimbi?
Hii sensibilisation ambayo tunafanya inaanza na itaendelea. Ni kusema haina muda fulani itakamata. Tutakuwa tunaifanya mara kwa mara ili tuendelee kuweka raia waweze kuelewa vizuri hiyo umuhimu wa kuweza kusekirize maudongo zao. Ni kusema haitakuwa na muda fulani ya kusema itamalizika, lakini kipande cha kwanza ambacho tunaanza ni kitafanya mwezi moja.
Je, mtu
Baada ya mwezi moja tutaenda kufanya, tutakaa kama equipe, kama ofisi, alafu tunaevaluate, tunaona kama hiyo sensibilisation yenyewe tulifanya inaleta matunda gani.
après sensibilisation mtalazimisha watu ama itakuwaje? Kama mtu hatajenga tena kama hana kitambulisho alafu.
Ni kusema ya kwamba ni umuhimu sana wa kuwa na kitambulisho. Ni muhimu sana wa kuwa na kitambulisho ya parcel. Tunawaonesha hizo shida ambazo wanaweza wakazipitia kulingana na mipaka. Wakati yenye unapata shida za mipaka, unaenda ku ngazi za sheria, hiyo acte de vente yenye uko nayo haitakutetea huko kwa ngazi za sheria. Karatasi yenye inaweza kutetea kwa ngazi za sheria Ni ile certificat yetu tulikupa sisi serikali na contrat de location ndio yenye unaweza ukaonesha, na sisi serikali tutakuwa nyuma yako kwa kukusapoti. Wakati hauna hizo dokumenti, ni kama vile bado haujakuwa na hiyo kiwanja ambayo unamiliki.
Ni kwamba mnaweza kuwa mnapitisha barabara pale hamtalipa mtu.
Ni kusema udongo na chini ya udongo ni ya serikali, ni sheria yetu ya Kongo, sio sisi ambayo tunaiweka. Article 53 ya Code foncier inasema ya kwamba udongo na chini ya udongo ni ya serikali. Sisi wote wakaaji tunakuwa na ile droit de jouissance ambayo tunapewa wakati yenye tunatoa ile karatasi certificat wala contrat de location.
Asante sana.
Ni mimi nakushukuru.
Sawa. Wazee,
Kwanza kwa mbele ya yote, kwanza mimi nitaweza kwanza kwa kujitambulisha. Mimi ninaitwa kwa jina ya Jacques Rupao. Mimi nakaa kwenye hii avenue. Boya kufatana kwa hivyo naweza uliza kwa kufatana na juu ya document ya ile ya cadastre bona hiyo kwa sababu ya leta iliko vizuri na kila mtu inawezekana tu awe tu na hiyo ile karatasi ya ile ya cadastre. Kuna ni juu sasa unakia kutana wakati wazazi wetu walipouza huko, wao waliuza kwa ile wakati walikuwa napata ile makaratasi ile kidogo kidogo, na wakati yenye cadastre ilikia kupita nyuma likakia kuta maparcelles za huku azo ni ndogo ndogo sana, na kufuatana na cadastre hayo nasema inabidi mtu akuwe na 20 sur 15 na pale ndio anaweza kupata hiyo karatasi. Sasa sisi huku kwa Birere tunakuwa na parcelle ndogo ndogo. Sasa kwa hiyo watu waleta pale ndio wataweza kuona kama wanaweza kutupatia makaratasi za namna gani, sababu sisi tuko na hiyo parcelle ndogo ndogo ile yenye haieneze mamètres ile yenye cadastre inapenda.
lakini mko tayari kutafuta dokima?
Ndio tuko tayari kwa kupata hiyo mama document hiyo. Ndio, sawa, asante.
Sawa. Mheshimiwa, kuna malalamiko huyu.
Kuhusu vipimo vya viwanja, ni kusema sheria inasema ya kwamba kiwanja kya makao au nafasi utaweka familia kinapashwa kiheshimu mipaka vipimo meta 15 juu ya meta 20, ni kusema 3 ar inapashwa kuwa 3 ar kupanda juu. Ikakuwa chini ya pale, sheria inasema ya kwamba hawaruhusiwe kupata hiyo karta hiyo certificat mahali ya ambapo vipimo havienee. Lakini kuna makaa zenye ziko tofauti. Kuna wale ambao wana maparcelles pa nafasi ya uchuruzi. Unajua hii quartier yetu hii ya Birere ni quartier ambayo mahali pengi ni fasi ya uchuruzi. Fasi pengi sana watu wanaweka vitu vya kuchuruza. Sheria inasema unaweza ukapana chini ya 3 ar kama kuko usage commercial, mahali ya uchuruzi. Ndio maana wakuje ndani ya maofisi zetu, wakuje kutuona sisi, tutaweza kuchambua ile mambo yote na kutizama kama hiyo parcelle iko mahali gani, ni mahali pa uchuruzi ama ni mahali pa makao ya familia. Kama ni mahali pa uchuruzi, hatukatazwe kutoa dokumenti pale. Kama ni mahali pa makao, ndio kunakuwa sasa changamoto, hatuwezi tukatoa dokumenti mahali pale. Tutamshauria ngizi gani anaweza kulinda parcelle yake bila kupata hiyo certificat.
Asante.
Asante.
Sawa.